Nimemsikia mama mmoja amesema ametoka Arusha, ana shida yake. Ninamshauri aende akamuone mkuu wa mkoa wa Arusha. Katika nchi hii tuna viongozi, tuna mawaziri, tuna wakuu wa mikoa, tuna wakuu wa wilaya, tuna madasi, tuna makatibu tarafa, tuna watendaji wa kata, tuna wenye viti wa vijiji, mpaka mabalozi. Kwa hiyo uwezo ukatoka Arusha ambako kuna viongozi wanaoniwakilisha mimi, ukaja hapa wakati sina barua yoyote ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Nenda kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ishu yake akishindwa kuitatua, njoo na hiyo barua sasa ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwamba tatizo hili alishindwa. Bila kufanya hivyo, uongozi itakuwa ni shida na ni karaa. Angekuwa huyu mama ametoka Dar es Salaam, ningemwambia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda, nenda naye huyu mama ukatatue tatizo lako. Si kila kitu kitatatuliwa na rais. Si kila kero itatatuliwa na rais. Kwa hiyo huyu mama najua wote mnataka aeleze shida yake, aipeleke kwa mkuu wa mkoa. Lakini bahati nzuri mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa, nenda ukamsikilize kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha ili usikilize shida yake. Shida ni nyingi na shida zingine haziwezi zikamalizwa na mmoja, na ndiyo maana hata mahakama zipo. Tuna viongozi wa dini tungeweza hata tukawatumia mashehe hawa na maaskofu, inawezekana wangeweza kutatua matatizo haya kiroho na kimapenzi makubwa zaidi kuliko hata mimi binadamu. Akakuombea, akakushauri vizuri, kwa sababu matatizo mengine ni ya kindoa, mengine matatizo yanahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu, sio za binadamu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mlio na matatizo, mimi siwezi nikawa jaji na nikawa hakimu, nikawa pasta, nikawa shehe, haiwezekani. Mimi ni binadamu. Kwa hiyo wewe mama uliyetoka Arusha yote, mtafutie huyo DRC wa Dar es Salaam, na kama huna hata pa kulala ukalale kwake, atatue tatizo lako na atawasiliana na mkuu wa mkoa wa Arusha. Niliona hili nilizungumze ndugu zangu ili kusudi niweze nikatimize ratiba nyingine inayofuata. Kigamboni oye! Kigamboni safi! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna Wanyamwezi hapa, mwangaruka baba abana bamayo mlemhola kukaya mhola, na watani zangu Wazalamu wapo, na kweli nimeona mambo safi. Nimemwona na mbunge aliyekuwa anakwenda kutoa zawadi hapa, nikaona hii ni type ya Wanyamwezi waliokimbilia kuwa Wazalamu. Asanteni sana. Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, waheshimiwa mawaziri wengine mlioko hapa pamoja na manaibu waziri, Mheshimiwa Ndugulile mbunge wa hapa na naibu waziri wa afya, Mheshimiwa Paulo Makonda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Lasi na viongozi wa wilaya mbalimbali katika mikoa hii wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Sara Msafiri mkuu wa wilaya ya Kigamboni pamoja na watendaji wote katika wilaya hii ya Kigamboni, waheshimiwa wabunge wengine mliopo, Mstahiki Meya na waheshimiwa madiwani wa wilaya hii ya Kigamboni, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini mliopo hapa, nashukuru sana kwa dua na sala zenu. Waheshimiwa sana wazee wa Dar es Salaam, waheshimiwa wageni wengine waalikwa, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba wetu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na uongozi wa wilaya hii ya Kigamboni, kinga ya moyo wa Dar es Salaam, kinga ya mboni ya Dar es Salaam. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Kigamboni kwa kuweza kunikaribisha ili nije nishiriki nanyi katika siku hii muhimu sana ya maendeleo ya wilaya hii. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba kasi ya ukuaji na idadi na hasa katika jiji la Dar es Salaam inaifanya jiji la Dar es Salaam liwe miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi sana. Kwa sasa hivi jiji letu la Dar es Salaam linakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 5. Lakini kwa utafiti uliofanyika, itakapofika mwaka wa 2030 jiji la Dar es Salaam litakuwa miongoni mwa majiji matano katika Afrika yatakayokuwa na idadi ya watu wengi sana, ambayo yanajulikana kama mega cities kwa idadi katika barani Afrika, yakiungana na jiji la Cairo, Lagos, Kinshasa, Luanda na Johannesburg. Inakadiriwa itakuwa na zaidi ya watu milioni 10. Ni kwa kuzingatia hilo, ndugu zangu wananchi wa Kigamboni na wa Dar es Salaam, mwaka 2016 serikali ilianzisha wilaya mpya 6 zikiwemo 2 katika jiji hili ambapo ni Kigamboni na Ubungo. Wilaya nyingine zilizoanzishwa mwaka 2016 ni pamoja na Kibiti, Malinyi, Songwe na Tanganyika. Lengo la kufanya hivyo ni kusogeza mamlaka ya serikali pamoja na huduma muhimu kwa wananchi. Hivyo basi leo ndugu zangu, nimefurahi sana kufika hapa Kigamboni kuzindua majengo mapya katika wilaya hii ya Kigamboni. Ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya manispaa. Lakini pia hata hospitali ya wilaya ya Kigamboni nayo nimeambiwa iko kwenye hatua za mwisho. Napenda nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuwapongeza wote waliohusika katika kukamilisha miradi hii, wakiwemo TBA ambao wameshiriki kikamilifu katika ujenzi wa miradi hii. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Kama ilivyokusudiwa, ni matumaini yangu kuwa kukamilika kwa ofisi hizi, ofisi ya mkuu wa wilaya iliyogharimu shilingi bilioni 1.6 na ofisi ya manispaa iliyogharimu bilioni 5.2 kutasaidia kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pia kutaongeza hamasa ya kazi kwa watumishi wa wilaya hii mpya. Na kwa sasa nina matumaini makubwa sasa wilaya hii inaenda kwa kasi sana. Ndugu zangu, kwa taarifa nilizonazo, tangu mwaka 2016 ofisi za wakuu wa mikoa 4 zimekamilika: Njombe, Songwe, Dodoma na Geita, na nyumba za makatibu tawala 3, Simiyu, Njombe na Songwe, Zimejengwa. Aidha, nyumba nyingine 4 za wakuu wa mikoa Simiyu, Mwanza, Njombe na Songwe zipo kwenye hatua ya ukamilishaji. Zaidi ya hapo, katika kipindi hicho ofisi za wilaya 12 na nyumba za wakuu wa wilaya 4 zimejengwa, na hali kadhalika nyumba 5 za makatibu tawala zinaendelea kujengwa. Miradi hii yote kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri imegharimu shilingi bilioni 33. Sambamba na hayo, kiasi cha shilingi bilioni 134 kinatumika hivi sasa kujenga ofisi 70 za halmashauri, ambapo mpaka sasa majengo 13 tayari yamekamilika. Hongereni sana TAMISEMI, hongereni sana watendaji wote walioshiriki katika kuzifanya kazi hii. Uanzishwaji wa mamlaka ya utawala unakwenda sambamba na uimarishaji wa miundombinu pamoja na uboreshaji wa huduma za jamii katika maeneo husika, ikiwemo barabara, umeme, maji, elimu, afya. Mathalani, kama walivyozungumza walionitangulia, tangu kuanzishwa kwa wilaya hii ya Kigamboni, serikali imejenga hospitali mpya ya wilaya ambayo nayo iko kwenye hatua za mwisho, imegharimu bilioni 1.5. Lakini pia vituo viwili vya afya vya Mji Mwema na Kimbiji kwa takribani kwa shilingi milioni 900. Kwa sababu naibu waziri wa afya yuko hapa, ninakuagiza Mheshimiwa naibu waziri, ile hospitali kwa vile iko kwenye hatua za mwisho za kukamilika, hakikisha madawa, madaktari na vitu vingine vyote vinapelekwa humo ndani ili kusudi wananchi wa Kigamboni waanze kupata huduma pale. Nitasikitika sana kama hili halitafanyika wakati wewe ndio msimamizi pale wizarani. Nataka siku nyingine nitakapokuja huku kwa kuvamia pale hospitalini nikute aspirini zipo, panado zipo, sindano zipo, madawa mengine yapo, madaktari wawepo, kila kitu kiwepo, ili lengo la kuanzisha hospitali hiyo na kuijenga kwa gharama ya bilioni 1.5 iweze kukamilika katika wilaya hii mpya ya Kigamboni. Wilaya hii kwa sasa hivi naambiwa ina zaidi ya watu 350,000. Lakini ni ukweli usiopingika, kwenye master plan ya jiji la Dar es Salaam huku ndiko kitovu, na ndio ilikuwa sababu kubwa ya kujengwa daraja la Nyerere.